أيها الإخوة الأفاضل، أية الأخوات الفضليات، في هذا اللقاء الطيب المبارك بمشيئة الله تعالى نتحدث عن أمر في غاية الأهمية. Ndugu zanguni, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayestahili kushukuriwa, na sala zetu kwa wakati huu tukimpelekea mtume wetu Muhammad na ali zake na masahaba zake. Ndugu zangu mlioko chini, ndugu zangu mlioko juu, fi hadha al-liqa at-tayyib al-mubarak, mkusanyiko huu ulio mwema, mkusanyiko wa baraka, natahaddathu an amrin fi ghayati al-ahammiya, tunazungumza jambo ambalo kwamba lilo muhimu, tena lilo muhimu sana kwetu sisi. Fakathiran mimma nara buyutan tamla'u al-mashakil wa yashkuna min al-faqri wa qillati al-haja wa ma ila dhalik. Jambo lenyewe ambalo ni muhimu kwetu kwa siku hii ya leo, na tulifikirieni tunapotoka hapa kwenye msikiti, tufikirieni baada ya kutoka katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika majumba yetu kuna mashakili mbalimbali. Tunashtakia kwenye majumba yetu ufukara, tunashtakia kwenye majumba yetu haja zetu hazitimii, na mengineyo yanayofuatana katika majumba yetu. Fa'lamu ayuha sadatu wa sadati, muelewe mlioko hapa chini na walioko juu, arba'atu ashya fil baiti tajlibu an-nahsa wa tamna'u ar-rizqa wa tamhu al-baraka wa takthuru al-mashakil. Mambo manne yakiwako ndani mwa nyumba, tajlibu nahsa, inaleta nuhs, wa tamna'u rizqa, riziki huwa ni kidogo, wa tamhu albaraka, baraka inaondoka, wa takthuru almashakil, na kila sampuli ya matatizo huwa yako ndani mwa nyumba. Walamma bahathna an dhalik, tulipoanza kusachi na kutafiti jambo lenyewe au mambo yenyewe haya manne yanafanya nyumba katika hali hii isiyoeleweka ni nini? Wujida fihi ashya, tukapata ndani yake kuna mambo ahdathat dhalika, yametokezea mambo manne yale, wa aujadat hadha, ndiyo yakaleta haya matatizo, yakaleta nuhusi, yakaleta uchache wa riziki, nyumba ikawa haina baraka. Arbaatu ashya, mambo manne. Wujida fil baiti, yakipatikana kwenye nyumba, fa innaha tajlibu nahsa, inaleta nuhusi, wa tuattalu rizqa, riziki inaondoka, tamnau albaraka, baraka inaondoka, fil auladi wal mali wazauja, wa tukthiru almushkilati baina ahli albaiti kullihim. Subhana. Mambo manne haya yakipatikana ndani mwa nyumba, inapatikana nuhusi, Upungufu wa riziki, kuondoka baraka kwenye nyumba, ndani ya watoto, kwenye mahali ulionayo, baina yako wewe na mke wako. Siku zote utaona ni ukorofi tu ndani mwa nyumba. Nyumba hii ina nini? Mbona ni haya yaliyoko kila siku? Kila asubuhi kwetu sisi si asubuhi njema, kila asubuhi kwetu sisi ni asubuhi korofi. Al-amru al-awwal, jambo la kwanza. Na leo bimashiatillahi taala tutakuwa jambo moja peke yake, lianna alwaqta la yattasa, wakati hautotoshea. Al-amru al-awwal min hadhihi al-arba'a, jambo la kwanza katika haya manne, ndugu zanguni, chegeni masikio munisikilize vizuri. Isma'u minni sarihan wadihan wuduha ash-shamsi fi duhaha sati'uhu sutu'a al-qamari idha talaha tahira tuhura an-nahari idha jallaha. Al-amru al-awwal min hadhihi al-arba'a, jambo la kwanza katika haya manne, albuyutu allati la yuqra'u fiha alquran, ni nyumba ambayo kwamba haisomwi Qur'ani. Kaifa yurja min hadha albayt khair, kaifa yurja ayuha alahibba, ayuha ummat alquran, kaifa yurja min hadha albayt khair, vipi kutapatikana kheri kwenye nyumba hii ikiwa la yuqra'u kalam Allah, hayasomi maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tunatarajia nini? Albaitu alladhi, nyumba ambayo la yuqra'u fihi alquran fahuwa kalmaqabir tamama, nyumba ambayo kwamba haisomwi ndani yake Qur'ani sawa na makaburi, sawa na makaburi. Kwa hivi kaifa yurja min hadha albayt khair, tutarajia khairi ipi ambayo kwamba itakayopatikana kwenye nyumba hii ikiwa la yuqra'u fihi alquran, la yuqra'u fihi kalamullah. Alquran alkarim yamla'u alqulub sa'a, yamla'u alqulub tuma'nina, yamla'u alqulub baraka, yamla'u alqulub rahma. Inaposoma Qur'ani ndani mwa majumba, nyoyo zetu hutulia. Ala bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Wakati utakaposoma Qur'ani ndio moyo wako unapotulia, ndio moyo wako unapoingia furaha, ndio ukundufu kwenye nyumba yako, ndio baraka kwenye nyumba yako, ndio rahma kwenye nyumba yako. Wa fil hadith an Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa ardah qala, hadithi kutokana na bwana Abi Huraira, fa hadha sahabiyun jalil ismuhu Abdurrahman bin Sakhar, jina lake hasa huyu bwana sahaba huyu ninayemtaja hapa Abi Huraira. Abi Huraira si jina lake, hii ni lakabu aliyopewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jina lake ni Abdurrahman bin Sakhar. Asema bwana Abu Huraira, Mtume asema hivi, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala inna al-bayta alladhi yuqra'u fihi al-Qur'an, nyumba inayosoma Qur'ani, yattasi'u bi ahli, watu wa nyumba ile wanapata furaha, wa yukthiru khairu, khairi huwa ni nyingi kwenye nyumba ile, watahjuruhu shayatin, Mashetani wote wanatoka. Wallahi wa uqsimu ala hadha almimbar, mimbaru alhabibi Muhammad, na hapa kwamba shetani hawezi kuingia kwenye nyumba ambayo kwamba inasoma Qur'an. Watahjuruhu shayatin lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, Mtume hawezi kusemea mambo ovyo ovyo isipokuwa ni amri wamepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watahjuruhu shayatin, mashaitani wanagura kwenye nyumba inayosoma Qur'ani. Watahdhuruhu almalaika, na lazima malaika wabakie kwenye nyumba ile, wapenda malaika kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyumba ile inajaa malaika, ndio tukaambiwa umeingia ndani mwa nyumba hata ikiwa hakuna yoyote, wewe umeambiwa utoe salamu, useme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa nini hakuna mtu yeyote? Wewe sema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. La, wako viumbe wa Mwenyezi Mungu, kuna malaika wanakujibu ile salamu yako ulioitoa. Kwa ajili nyumba ile inasoma Qur'ani, watahdhuruhu almalaika watahjuruhu shayatin, mashetani wanakimbia. Ikiwa kuna malaika ndani, shetani huyo abakie kazi kwa kazi gani tena? Abaki ana kazi gani ya kubakia ikiwa ndani ya nyumba kuna malaika? Wa ala al-aks, wa ala al-aks, opposite yake Mtume asema wal baitu alladhi la yuqra'u fihi alquran, nyumba ambayo kwamba haisomwi Qur'ani, yadhiku bi ahli, watu wa nyumba ile siku zote ni dhiki, ukorofi tu, nuhsi, wayaqillu khairu, hakuna khairi itakayoingia kwenye nyumba ile. Watahdhuruhu shayatin, na mashetani wanajazana kwenye nyumba ile. Na kwa nini wasijazane? Kuanzia asubuhi, ukiamka asubuhi alfajiri, kama siku ya leo ya Ijumaa, angalau wewe ile TV yako uiweke Suratul Kahfi kuanzia asubuhi, midundo tu, midundo tu kwenda kwenye ma TV midundo, kwenye matepu midundo, na yanayopiga ile midundo yenyewe inayopigwa kwenye ma TV na kwenye matepu. Leo kwamba ukamuuliza huyu asema nini, akwambia sijui. Wewe umeweka wewe mwenyewe na hujui kinachosemwa. Hakuna ismu la jina la Mwenyezi Mungu linalotajwa katika kwenye nyumba ile. Ukiangalia kwenye viambaza, Bob Malik, sijui nani, sijui nani, angalau tutamani tuone kumeandikwa subhanallah, angalau tutamani tuone kumeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wana watu minyele kuanzia huku mpaka huku ndio walio kwenye mwambaza. Huyu nani? Huyu ndiye bingwa mpiganaji ngumi huyu, na huyu huyu ndiye bingwa huyu katika waimbaji. Oh. Kwa nini shetani asibaki pale? Wa ala al-aks wal baytu alladhi la yuqra'u fihi al-Quran yadhiqu bi ahli wa yaqillu khairu wa tahdhuruhu ash-shayatin wa tahjuruhu al-malaika, na malaika wote wanaenda zao, hawaingii malaika. Umeweka miji ya sanamu, kila siku kuna miji sanamu uishe wewe pale. Thumma rakiz ayuha alhabib, kuwa na mimi ndugu yangu, ala qiraati surat al-Baqara, unapoisoma surat al-Baqara fil baiti, kwenye nyumba yako, fa innal baita alladhi yuqra'u fihi surat al-Baqara khassa tahjuruhu ash-shayatin, nyumba inayosomwa surat al-Baqara shetani habaki ndani mwa nyumba. Fi al-hadith an sayyid al-alamin annahu qala la taj'alu buyutakum kalmaqabir, La taj'alu buyutakum kalmaqabir, la taj'alu buyutakum kalmaqabir, msijalie nyumba zenu kama makaburi. Fa inna albayta alladhi yuqra'u fihi alquran, nyumba inayosomwa Qur'ani, wa tuqra'u fihi surat al-Baqara, na inayosomwa surat al-Baqara ndani yake, yafirru minhu shayatin, mashaitani wote wanakimbia. Nassun kalami alhabibi Muhammad, haya maneno ya Mtume wetu Muhammad. Wa fi hadith, hadithi nyingine inayofuata, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala iqra'u al-Qur'an, iqra'u al-Qur'an, iqra'u al-Qur'an, someni Qur'ani, fa inna al-Qur'ana ya'ti yawm al-qiyama shafi'an li ashabi, itakuja kukutetea ile Qur'ani ambayo kwamba ulikuwa ukisoma. Wewe soma suratul Baqara, suratul Mulk kila siku, Suratul Mulk isome kila siku wewe ndani ya nyumba yako. Wakati unapofariki itakuja kukusaidia wewe ndani ya kaburi, katika yale masala ambayo kwamba utakayoulizwa nayo. Iqra'u al-Qur'ana ya ummat al-Qur'an, iqra'u al-Qur'ana ya ummat al-Qur'an, iqra'u al-Qur'an. Sisi ni umma wa Qur'ani, ndio wahai wa kwanza ulioteremka ala sayyidina wa habibina Muhammad indama kana fi ghar Hira. Sisi ni umma wa Qur'ani. Mtume sallallahu alayhi wasallam huko katika gharu Hira amekaa, faatahu Jibril alayhi salam wa qala lahu iqra iqra, wa qala alhabibu ma ana biqari, ma ana biqari, ma ana biqari, nisome nini? Akwamba iqra, ma ana biqari, liannahu la yakdhib, Mtume anasema uongo, sijui, alimni. Faqaraa surat al-Alaq, Jibril qaraa lahu iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil-qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. فقرأه النبي صلى الله عليه وسلم كأنما كتب في قلبه كتابا. صلوا على الحبيب محمد. Akasomeshwa mara moja tu, Mtume akaisoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho yale aliyosomesha Jibrili, kama kwamba zile aya zimeandikwa kwenye moyo wake zamani. Ya ummata alquran iqra'u, ya ummata alquran iqra'u albaqara fa inna akhdaha, ukiitukua hiyo baraka, ukiitukua hiyo suratul Baqara, baraka ni baraka kwako wewe. Watarkuha hasira, watarkuha hasira, na ukiwata ni hasara kwako. Wala yastati'u batala, subhana, wala yastati'u batala, hakuna mganga yoyote atakayekudhuru kwa uganga wake utakaposoma suratul Baqara. Wala yastati'u batala, ay sahar, sahir, la yastati'u sahir an yasharak ma dama dawamuka biqira'ati hadhihi sura, madamu wewe unaendelea kuisoma suratul Baqara, hakuna cha uganga wala hasad, hakuna hasad wala ain. والبيت الذي يقرأ فيه القرآن لا بد أن تتسع بالخير. Hakuna budi, lazima nyumba ikunduke, hata kama ni kijumba kitanda kimoja cha kuingia pale, lakini mtu yona kama uko kwenye palace. La budda an tattasia bil khairi wal baraka wal hudu was sakina warahma min arrahim. Kutakuwa na ukundufu, Kutakuwa na utulivu, kutakuwa na rehma kutoka kwa huyo aliyeiumba hiyo rehma. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ndugu zangu, linalosisitiza kwangu nianze mimi mwenyewe mwanzo, linalosisitiza kwenu haya niliyoyazungumza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, nazungumza kusoma Qur'ani, sijaingia mahali kwingine. La, ikiwa hatutafanya hivyo, hebu macho yetu yawe na nadhari, si haya macho ya moyo, tuangalie vingi wanaokwenda kufanyiwa ruqya, utaona wanajazana mpaka hapa, wote wana mashetani. Ukienda King'orani kumejaa mpaka hapa, ukienda Bondeni kumejaa mpaka hapa, ukienda kwingine Kisauni kumejaa mpaka hapa, wote anaingizwa ndani mule tayari ashapandisha, anaingizwa ndani, aya ya kwanza ya pili tayari ashapandisha. Majumba yamejaa mashetani. Kwa nini? Hakuna kalamu Allah, hakuna maneno ya Mwenyezi Mungu. Jamanini, jamanini, ndugu zanguni, tuisomeni Qur'ani. Mimi nina uhakika kuna wengine Qur'ani ilipofika tarehe 30 Ramadhani iliambiwa kwaheri, ikatiwa kwenye sanduku au ikatiwa kwenye kabati. Qur'ani tutaonana mwakani, tutaonana mwakani. Hebu jaribuni kwa sala zenu, atoke katika sisi aende bondeni pale nyuma ya msikiti Nuru, kuanzia saa 9 ya usiku mpaka saa 4 ya mchana, wote wana mashetani. Yule Adamu yule, kila anayesomea anapanda, kila anayesomea anapanda. Kwa nini? Majumba yetu kal baitul kharabi, kama majumba mabovu, kal maqabir. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amechukua ahadi kwamba nyumba inayosoma Qur'ani, nyumba inayosoma Suratul Baqara, kwamba shetani haingii. Kwa nini? Tuone katika rukia zetu zote hakuna magonjwa mengine yanayofanywa ruqya ile mkutoa na mashetani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah Allah Allah.